Serikali ya kitaifa ikiendelea kujitosa kipaumbele kuimarisha miundo misingi katika maeneo ya miji nchini. Rais William Ruto ameongoza mkutano wa awamu ya pili wa mpango wa ustawishaji wa miji jijini Nairobi. Rais akisema kuwa karibu watu milioni 7 nchini wanaishi katika makazi duni, hivyo ni vyema kama serikali kuboresha miundo misingi ikiwemo ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
We have close to 7 million people in Kenya living in informal settlements, and they deserve our attention. Where there is no road, no road network, scarce water, poor sanitation, sometimes no electricity, and people live in very bad conditions. And it is a stark reminder to us as leaders that there is something that urgently needs to be done. That's why a combination of our plan on social housing, on affordable housing, with this program makes a wholesome program for our cities.
The World Bank has been in the forefront of supporting governments to ensure effective urban development and to create green, inclusive and resilient cities.
Rais ameweka bayana kuwa uboreshaji wa maeneo ya miji husaidia sana katika ukuaji wa uchumi na pia kuyazidisha mapato, hivyo kuwahamisha wananchi wengi katika maeneo ya miji baada ya kuiboresha miundo misingi kutasaidia sana kupata ardhi mashinani itakayotumika katika ukulima, kuzalisha chakula kwa wingi ili kuwepo usalama wa chakula nchini.
By making sure that we settle people in urban centers so that we can free land that is used for agricultural production to feed the nation. Well-managed urbanization is integral to our economic development agenda, aligning with Vision 2030 and the attainment of sustainable development goals.
Aidha, magavana wametakiwa kuwekeza zaidi na pia kutenga ufadhili utakaofanikisha kuleta mipangilio katika miji, ustawishaji wa miji ukileta utangamano wa pamoja na pia kumaliza ukabila.
I want to commit to my colleagues, governors and leaders here that we will go out of our way to assist you to make sure that this program is implemented in an accountable manner so that the people of Kenya get value for the resources that eventually we are going to pay. Equally critical is the county governments to increase own source revenue and to allocate a greater portion to urban development activities. For our part, the national government is establishing the National Urban Development Fund to anchor the urban development agenda in a sustainable framework.
We really appreciate the input of CUSP 2 to inject support to upgrade the social amenities in our refugee camps, transform them from camps to integrated settlements where host communities and refugees can live in dignified environment.
Imebainika wazi kuwa mpango huu utanuia pia kumaliza changamoto zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi mijini, akisema kuwa ni wakati mwafaka taifa la Kenya kuanza kuzalisha mapato yake na kupunguza uagizaji wa mikopo.
Urban residents are the most affected by climate change due to poor planning, housing, and lack of basic infrastructure which is resilient to the climate shocks. Programs like the Affordable Housing Program and the Kenya Urban Support Program will help address these challenges.
I am therefore delighted that the second Urban Support Program has a strong climate change mitigation and resilience component, which further demonstrates our commitment to build adaptable cities and communities that are resilient in the face of dynamic environmental risks.
Fredrick Wambua, Undugu TV.